Uhali gani mtazamaji wa Kitenge TV? I hope umekuwa na sikukuu nzuri ya Idi. Kwa sisi watu wa soka tumeenjoy vizuri Idi tukitazama michezo mbalimbali. Katika uwanja wa Old Trafford tumeshuhudia Klopp akipata pointi 3 kwa mara ya kwanza, lakini pia Leicester City wameweza kuchukua kombe la FA, na tukisafiri sasa mpaka kule South Africa, Kaizer Chiefs wamefanya ya kwao wakimtungua mnyama mabao 4-0. Na hapa nimefika nyumbani kwa Alhaji. Yeah. Tunaonga hapa. Okay. Na hapa nimefika nyumbani kwa Alhaji Ismail Aden Rage ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa Simba lakini katibu wa zamani wa iliyokuwa inaitwa FAT, lakini pia amehudumu kama mbunge kwa miongo kadhaa, kwa miaka kadhaa hapa Tanzania, na tutazungumza mengi ya kisoka lakini ikiwemo mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo tunajua kwamba Simba ameweza kupoteza kwa mabao 4-0. Mkuu Alhaji, heshima yako.
Asante sana, habari yenu na Eid Mubarak.
Alright, tumeenjoy sana Idi hapa, tumeona michezo mbalimbali ikipigwa, lakini mchezo ambao umechukua hisia za watu wengi ni mchezo wa Simba ambao walisafiri mpaka South Africa kwenda kucheza na Kaizer Chiefs katika ile mechi ya robo finali, na Kaizer Chiefs wamefanya jambo ambalo ulilitegemea pengine.
Hapana, isipokuwa lazima usome CV za yule kocha wa Kaizer Chiefs. Ni kocha mmoja katika Afrika ambaye anaheshimika sana na ni kocha mzuri sana, na alichofanya yule kocha alistudy formation ambayo Simba wanacheza. Kwa hiyo waliweza kutuzidi kila idara, tukitaka tusitake. Mechi ya jana Simba tumeperform below standard, yani sio ile mchezo wetu wa kawaida.
Na sio standard ya Simba ambayo tumezoea kuona pia biliani pale kwa Mkapa.
Jana dakika 45 za mwanzo hakuna initiative yoyote iliyofanywa ya kuattack au kufunga goli. Vile vile hafu ya pili pia kulikuwa hakuna movement yoyote iliyokuwa inaonyesha kwamba hapa sasa tutapata goli. Na kitu ambacho naomba Simba wasikate tamaa. Matokeo ya bao 4 sio goli nyingi sana, kwa sababu mimi nakumbuka 1979
Naam, naam.
kijana Thuwen bin Ali hapa tulipokuwa tunacheza mechi ile nyumbani, bahati mbaya marehemu Mambo Sasa alitukimbia, kwa hiyo hakukaa golini, kwa hiyo tukapigwa 4-0. Lakini mechi ya return tulikuwa na Othman Mambo Sasa, tukawashinda wa Zambia wale bao 5 mbele ya Kenneth Kaunda, rais wa Zambia.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo haya mambo yanawezekana, na nina imani kabisa kama Simba watatulia. Of course tuendelee kumwomba na Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wake wa kutupatia ushindi. Mechi ijayo tuna nafasi nzuri, na hasa kwa sababu psychologically wachezaji wetu wameshajenga imani, na sisi wanachama na mashabiki wetu tumejenga imani kwamba katika uwanja wa Mkapa mtu hatoki. Kwa hiyo sisi tutazidi kumwomba Mungu, lakini bado nina imani siku ya mchezo wasahau zile bao 4, wacheze kwa makini. Wallahi bao 5 wanaweza wakapata Simba.
Lakini Alhaji, kwa kiwango ambacho Simba amekuwa nacho kwa hizi siku za karibuni na akimaliza kwenye hatua ya makundi akiwa anaongoza kundi, huoni kama mechi ya kwanza hii ya robo finali kama bao zimekuwa nyingi hivi?
Nakubali. Moja ya kosa ambalo naomba viongozi wangu wasilirudie tena ni kuahirisha mechi wakati tunakaribia kucheza mechi. Hii nayo ni weakness sio nzuri. Wenzetu imewapa nguvu ile. Umecheza mechi Jumamosi, wamecheza mechi Jumatano, na wakaja wakacheza mechi na sisi tena siku ya Jumamosi. Sasa sisi timu yetu imekaa 14 days bila kucheza mechi yoyote.
Na sisi tumekuwa na tamaduni ya kupenda sana likizo ya kutosha. Yaani tunaona club zetu zinapenda sana mapumziko, tunahitaji maandalizi mengi, lakini maandalizi ni lazima uwe unacheza bila shaka.
Ni kweli, na watu wengi walikuwa walipoona timu ya Kaizer Chiefs imekuwa timu ya 11, lakini wanashindwa kuelewa Ligi ya South Africa sio kama ligi yetu hapa. Ligi yetu hapa timu nyingi zinaingia zishiriki tu wapate posho na nini. Sio wanatafuta ubingwa. Wanaotafuta ubingwa ni Simba, Yanga na Azam. Bas, hao wengine wanajua kabisa ubingwa hawaupati. Kwa hiyo watashiriki tu kwenye ligi, wapate kusafiri, wapate kununuliwa au kuhamia Yanga, Simba wa Azam. Bas. Kwa hiyo sio kama ligi ya South Africa. Ligi ya South Africa ni ngumu, ni nzito na wanacheza vizuri sana timu za kule South Africa. Moroka Swallows ilikuwa inaifunga Yanga kama mchezo tu.
Comeback zinawezekana kwa sababu mpira unadunda na pengine Simba wanaweza kuja kufanya maajabu katika dimba la Benjamin Mkapa. Tukianza kutazama mchezo wa jana kabla ya kuondoka hapo na kuangalia kinachotakiwa kufanyika katika mchezo unaofuata. Kaizer Chiefs ubora wao ulikuwa wapi kulinganisha na Simba? Wamewabiti wapi Simba zaidi katika mchezo wa jana?
Kwanza waligundua kwenye mipira ya juu ya kupiga kichwa, defense yetu mabeki wote wawili wafupi wale hawawezi. Anayeweza kupiga mpira ya juu kichwani mara nyingi ni Onyango peke yake. Kwa hiyo hata wanaporudi kusaidia, Chama ni mfupi, Konde Boy ni mfupi. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo ni weakness ambayo waliigundua mapema. Kwa hiyo wakileta cross zao wanaweza kutufunga kirahisi kwa vichwa. Kama sijakosea magoli mawili au matatu wamefunga kwa kichwa. Halafu na sisi tumecheza muda mwingi defensive game ambao matokeo yake tulikuwa tunakaa katikati badala ya kukaba watu. Sasa wenzetu walikuwa wana uwezo. Wakati timu ya Simba inakuja na mpira, wao wanawaacha kwanza wachezee. Simba wakichoka kuchezea wana attack na kuwanyang'anya na kutukosa kosa magoli. In actual fact wangetufunga mengi sana jana. Bahati hawakuconcentrate sana na wao. Kwa hiyo kubwa kwangu mimi nawaomba wanasimba wenzangu tusikate tamaa, uwezo bado tunao na tunaweza kuwafunga. Na kwa Tanzania bwana, sikudanganye mtu, timu pekee ambayo inaleta heshima katika mashindano ya nje ni Simba.
Kabisa kabisa.
Sio kama jamaa zetu walikuwa wapi kule jana, sijui huko mabondeni huko hata sijui. Maana Simba wamekwenda na ndege South Africa, na jamaa wameondoka hapa kwenda Lindi kule, wameondoka na basi, sijui Titiko, sijui basi gani.
Kwa Simba kaondoka na ndege, karudi amepigwa 4, lakini mwenzake kaenda kule Ruangwa karudi na sare nyingine.
Karudi na sare, si kwa sababu kapanda basi bwana. Najua wewe Yanga wewe kama baba yako Kitenge.
Okay, Alhaji amelizungumza swala la kuahirishwa kwa mechi kwamba inaweza ikawa pia imeathiri kiwango cha Simba kuweza kuto perform vizuri katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Kuhusiana na huo mchezo ulioahirishwa, naomba tusiuzungumzie sana, lakini nataka kujua ambacho Alhaji anaweza kuniambia juu ya hili. Ni wakati gani ambapo viongozi wa Simba na Yanga mlikuwa mnaweza kukaa meza moja kujadili masuala pengine labda ya kifedha zaidi, ya kimaslahi? Ni wakati gani ambapo mlikuwa mnaweza kukaa table moja?
Mimi nakumbuka nilipokuwa katibu mkuu wa Fati, timu ya kwanza kuingia kwenye mashindano ya makundi ilikuwa Young Africans. Na Yanga walipokuwa naingia walikuwa na upungufu wa wachezaji. Niliwashawishi Yanga na Simba wakakaa meza moja, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kikao hicho. Simba waliwasaidia wachezaji watatu, Monja Luseki, Modesti na Ramadhani Leni, kwenda kuichezea Yanga, kuweka heshima ya nchi. Sasa mimi ninashangaa leo Simba inapocheza na Kaizer Chiefs, ndugu zetu wa Yanga wanakuwa upande wa wageni tu kila wakati, wanasahau fadhila ya Simba. Maana yake mpaka mtu anakupa wachezaji wake unawatumia kwenye ligi ya Afrika. Hiyo ndio hekima kubwa Simba wanayo. Simba hawana maskhara katika mashindano ya kimataifa, lazima tukubali. Yanga kafanya vizuri mara ya mwisho walipocheza na Asante Kotoko quarter final. Walidraw hapa, wakaenda Accra wakadraw, wakaenda Addis Ababa wakadraw, baadaye ikarushwa shilingi ndo wakatolewa. Kwa mimi nasema tuache ushindani wa kitoto. Zamani Tulikuwa na ushindani. Sasa bahati mbaya wengi hawajui historia ya Yanga na Simba. Zamani ilikuwa Yanga akimfunga Simba kwenye Dar es Salaam League pale uwanja wa Ilala, siku hizi unaitwa Karume, hakuna mechi tena kaka mpaka mwakani. Hakuna klabu bingwa, hakuna kombe la washindi, hakuna kombe la Afrika. Klabu bingwa imeanza kushiriki 1967 na wakati huo ndio timu ya kwanza kushiriki ilikuwa Cosmopolitan. Unasikia bwana? Kwa hiyo sasa hivi tumetoka kule tulikokuwa sisi ni watani, tumebakia sasa na kama dabi, lakini sisi hatutakiwi tuwe na uhasama kiasi hicho. Ni jambo la aibu hata kwa Simba. Kama Yanga anacheza na timu ya kigeni, wewe unashangilia timu ya kigeni, si jambo zuri, ni jambo la fedheha.
Lakini kushangilia mara nyingi inakuwa ni swala la kiutani, lakini nataka kufahamu zaidi kimaslahi ya mpira wa Tanzania na kimaslahi ya timu zote mbili. Ni nyakati gani ambazo huwa mnalazimika au pengine kwa busara zenu mnaona ni bora tukae Simba na Yanga tuzungumze swala hili ili mpira uendelee kuendelea Tanzania?
Mbona tushaongea mara nyingi huko nyuma. Tunaona sasa hivi kuna bodi ya ligi, mapato, vilabu wanapata mapato mazuri. Kwa hiyo sasa hivi kila klabu inatakiwa ijiangalie vizuri. Kwa mfano kwenye jezi na vifaa vingine, Yanga na Simba wastahili kuwa maskini kwa katika karne hii ya sasa. Sasa hivi kuna mitandao, kwa hiyo mnaweza mkatangaza jezi zenu, mkauza kila kijiji, kila mji, kila mahali, mkapata mabilioni, sio milioni, mabilioni. Kama huyu Vunja Jungu, sijui nani anaitwa
Vunja bei. Vunja bei yani.
Vunja Bei ametoa bilioni 2 sasa. Jiulize huko nyuma tumepoteza bilioni ngapi? Ni nyingi tu. Kwa hiyo inatakiwa kuwa waangalifu. Je, ni kweli tukiuza jezi tutapata bilioni 2? Huyo Vunja Bei sio mjinga, kama katoa bilioni 2 anajua atapata bilioni 10.
Kumekuwa na mjadala mkubwa kwa mashabiki wakijiuliza, na pengine wadau wa mpira wakijaribu kuleta hoja ya kwamba pengine tangu Simba imekuwepo hii ndio timu ambayo ni bora zaidi katika vikosi vile ambavyo viliwahi kutokea katika historia ya Simba, kwamba kikosi cha sasa hivi ndio kikosi bora kulingana na kwamba kimemaliza kwenye hatua ya makundi kikiwa kinaongoza kundi A. Kweli Simba ya sasa hivi ndio bora kuliko zilizowahi kupita?
Hayo ni maono yenu nyinyi ambao hamjaona huko nyuma. Na kinachowadanganya nyinyi sasa hivi ni hii digital au mtandao. Simba ilifanya vizuri kuliko timu yoyote ya Tanzania na hiyo rekodi haijavunjwa mpaka leo. Mwaka 1974 Simba iliingia nusu fainali. Si kitu cha kucheza. Na hakuna hata mchezaji mmoja wa kigeni aliyekuweko. Tulikuwa na kocha anaitwa marehemu sasa Paul West Gwivaha, na tulikuwa na mzee wetu Bamiri Mchawi, yeye ndio alikuwa team manager. Na wakati ule mwenyekiti wa Simba alikuwa marehemu Kirundu, meya wa Dar es Salaam. Kwa hiyo usitake kufananisha ukasema hichi ni kikosi bora. Hapana, Simba na Yanga tuwashukuru wazee wetu ndio wameifikisha hapa ilipo. Nyinyi vijana hamjaweza kufanya mabadiliko mengine ya ajabu ajabu bado.
Lakini mzee, tunazungumzia bilioni 2 za Fred Vunja Bei hapa mzee.
So unaongelea juu ya value ya currency inabadilika. Mimi wakati nacheza Simba nilikuwa nakaa Sikukuu na Long'ombe pale, nilikuwa nalipa shilingi 6 chumba. Mwenye nyumba nampa 72 anatetemeka. Anasema kwa nini unanilipa zote? Nilikuwa nafanya kazi East African Airways. Napata mshahara shilingi 960. Hela nyingi. Lakini sasa nani utamlipa mshahara shilingi 960? Kwa hiyo lazima wewe unaelewa na kwenda hela inabadilika na thamani yake.